Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kilichotokea katika mitandao ya kijamii bwana, kuna story ambayo nimeweza kuipata na nikaona si vema nikakudondoshea hapa. Kilichotokea ni kwamba Linah ameweza kufunguka ugomvi wake yeye pamoja na Harmonize, ambapo inaelezwa kwamba Harmonize alitumia ubabe wake kuweza kumtaka kinguvu Linah. Sasa hii sentensi imekaa kiukakasi kidogo, lakini nataka nikuelezee kiundani alichokizungumza Linah. Kilichotokea ni kwamba Linah alikuwa sehemu fulani akiwa na mabodyguard wake wakiwa na washikaji zake. Of course hakuwa na mabodyguard, alikuwa na washikaji ambao walikuwa kwa sehemu fulani wanakula bata, na ghafla Harmonize akawa ameingia maeneo hayo. Sasa Linah akaeleza kwamba wakati Harmonize amefika pale alisema kabisa kwamba huyu ni wangu na huyu ni wetu, anakaaje na watu ambao kiukweli si wasi yake. Sasa Linah anasema kwamba Harmonize alitaka kutumia bodyguard wake ili kuweza kumchukua, lakini Linah alikataa kata kata na kusema kwamba hilo jambo haliwezekani kwa sababu sikuwa na miadi hiyo na yeye. Lakini pia inaelezwa kwamba Harmonize alikuwa amewadharau wale watu ambao Linah alikuwa amekaa nao. Sasa hii inasemekana kwamba kuna bifu zito kati ya Linah na Harmonize na haijulikani kwa nini na kwa hivyo, lakini kama unakumbuka ni kwamba Linah alishawahi kuhusishwa kutoka kimahusiano na Harmonize, lakini kwa bahati mbaya wakaachana kwa ugomvi mkubwa sana, kitu ambacho kila mtu ni kama ana chuki na mwenzie. Sasa interview hii inaonekana kabisa kwamba Linah ameamua kufunguka kile kilichotokea, na inawezekana hii ndio sababu kubwa ya Linah kukataa kuondoka na Harmonize katika eneo lile. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.